Nzuri. Mungu awabariki pia mama zangu kwa ushirikiano na mshikamano mzuri juu ya huduma zenu. Amina. Naamini katika roho Mungu azidi kuwatumia kwa viwango vya pekee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pia nimefurahi sana kumwona babangu Bishop Daniel Mwangomale. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni baba ambaye amekuwa akinitia moyo sana sana sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivyo uwepo wake jioni la leo ni faraja kwangu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni faraja sana na namtukuza Mungu kupitia yeye pia. Kwa sababu pia kwenye huduma yangu mafuta yake hayachezi mbali. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mzazi ambaye anaweza akatoa muda wake kila wakati awaga na anafuatilia mwanae yuko wapi saizi, anafanya nini, anafanya nini. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na kumpigia simu kwamba mwanangu saizi unafanya nini na uko wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bishop huyu ni mtu ambaye yuko makini sana kutazama watoto wake wako wapi, wanafanya nini na kwa nafasi gani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Makofi na vigelegele mwendee. Pia sifa na utukufu apewe Mungu kupitia yeye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wakati wote tumekuwa tukizungumzia habari za pendo, pendo la Mungu. Pendo la Mungu ni furaha yangu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pendo la Mungu ni furaha yako. Pendo la Mungu ni furaha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unaweza kutazama, siondoki wala sitacheza mali na pendo la nani? Wa Mungu. Unaandika andika hivyo ndio tunaondoka. Na niko makini kwenye muda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Usije ukashangaa na kwambia simama. Ila kaa makini kusikiliza nazungumza nini, nataka tufanye nini kwa ajili ya kazi ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jana niliweza kuzungumza kuhusu pendo la Mungu jinsi linavyoshinda hofu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi leo wana hofu? Mmekaa kimya wakati hapa tulipo kuna watu wana hofu, wanasema sijui nitachelewa leo, sijui nitawahi. Wako hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hasa kwa jina la Yesu pendo la Mungu lishinde hiyo hofu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tukajua kwamba kushinda hofu, kuyashinda majaribu, kushinda vikwazo vya kila aina, lazima uwe umeketi kwenye pendo la Mungu. Lazima uwe unalitambua pendo la Mungu. Huwezi ukawa ni mtu ambaye maisha yako lesi lesi, unasema yani uko juu juu, alafu unasema Mungu anakupenda. Hilo ni swali utajiuliza mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anakupenda kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alikupenda ukiwa wapi? Mungu alikupenda ukiwa unafanya nini? Mungu alikupenda ukiwa katika wakati gani? Ndio maana leo hii tukitaka tuzungumzie yale maisha yetu binafsi ya maumivu, hatuwezi tukafika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ndio maana maisha yetu ya asili yamejaa maumivu na vikwazo, kwa sababu Mungu mwenyewe anatambua future ya kila mtu, ila akampenda vile alivyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niondoke na kitabu cha Mathayo 11:28. Lakini kipo nje ya kitabu changu kikuu kinasema, kinatoka katika maandiko ya Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ili kila amwaminie asifanyeje? Ili kila amwaminie asifanyeje? Sasa leo hii wewe hapa huchukue mfano wa baba zetu, jinsi wanavyokuchunga na kulia na kuumia, ili sisi tusifanyeje? Kwa sababu Mungu hakuruhusu wewe upotee, baba zetu hawawezi wakaruhusu sisi tupotee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Jina la Bwana liinuliwe. Ndio maana leo ninaondoka hivyo, nataka nikuoneshe kitabu cha Mathayo 1:28 nasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Njooni kwangu ninyi nyote wenye kulemewa na mizigo. Anasema njooni. Hajasema umebeba maumivu yanayokuumiza kiasi gani. Anasema wewe upo kwenye wakati wa shida kiasi gani, ila anasema njooni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maumivu yako na mateso yako, ila bado Mungu anakuita.
Sana. Njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa. Sasa kama Mungu asingekuwa ni Mungu mwenye pendo, hasingeweza kutoa kauli hizi. Kama Yesu Kristo mwenyewe alivyoagizwa kwako kukuita na akasema, njoo mwanangu, umebeba mzigo wa dhambi, umebeba mzigo wa maumivu, umebeba mzigo wa migogoro kwenye ndoa, hata ardhi yako leo hii inang'ang'aniwa na majirani zako, lakini Yesu anasema njooni wenu wote mnaosumbuka na kulemewa na mizigo ya dhambi, ya maumivu, ya vikwazo. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pendo la Mungu ni furaha yetu. Nataka nikukumbushe kitu. Na kuzungumza zote hizi, nikaenda nikapiga chenga nikafanya hivi, lakini wewe kumbuka, bila Mungu sisi si lolote. Bila Mungu sisi hatufai. Ndio maana hata sisi leo hii tumekusanyika hapa tunamtukuza Mungu kwa kuimba, kwa kusifu na kuabudu, kwa sababu Mungu anatupenda. Tusingependwa na Mungu leo tungekuwa na afya njema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mizigo ya mawazo ni mizigo ambayo imekuwa ikiwatoa sana watu kwenye upendo wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mizigo ya huzuni, mizigo ya dhambi, anawaita Kristo kwamba njooni tupumzike. Tupumzike wapi? Kwenye pendo lake. Nimesema unapoketi katika pendo la Kristo, kumbuka hata roho ya wasiwasi huondoka, roho ya vikwazo inakuachilia, kwa sababu Yesu anasema njooni tusemezane, njooni mpumzike, njooni ninawaita wenye dhambi. Leo inakuita mama, umeshikiliwa na makwazo, umeshikiliwa na vishawishi vya dhambi. Leo inasema njoo tupumzike, njoo kwenye pendo la Kristo, maana yeye amekuita ukiwa mwenye dhambi, ukiwa kwenye mauti, anasema ninakuita. Haya, njooni, njooni, njooni.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana, kwa sababu mauti iliisha msalabani. Kuna neno moja la Kiyahudi linasema tetelestai. Wote tuseme kwa pamoja, tetelestai. Tetelestai ikimaanisha imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Sasa leo hii nataka niseme maumivu yako kwenye moyo, hicho kidonda kinachokutesa kwa miaka mingi, leo hii ni tetelestai. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hatuwezi tukawa ni watu barabarani tunapita tukiwa tumependeza, njiani watu wanatutazama kama walokole, njiani watu wanatutazama kama wacha Mungu, lakini upendo wa Kristo hauko na sisi. Mauti inatunyemelea kwa sababu upendo wa Kristo hauko na sisi. Tunakaliwa vikao vya kimbea, tunakaliwa vikao vya maneno ya uongo kwa sababu upendo wa Kristo hauko na sisi. Leo hii ninasema upendo wa Kristo uwe ndani yako, ikuondoa kwenye vikwazo, ikuondoa kwenye mauti. Leo ninasema tetelestai, vikao viishe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunafahamu maana ya pumziko. Jina la Bwana libarikiwe sana. Pumziko. Kama Biblia inasema njooni mnaosumbuka na mizigo ya dhambi. Tumefika sasa, tumekusanyika mahali hapa, tunahitaji tulione sasa hiyo neno linalosema pumziko. Hiyo pumziko limebeba mzigo gani? Kwa sababu kuna wengine hapa wamekaa kwenye kiti, lakini kupumzika kwao huku nyuma madeni yamejaa. Mwingine anawaza usiku wa leo nakula nini? Sasa ni pumziko gani ambalo Biblia imesema? Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu sio maana nataka kusema neno la Mungu sio yale matambiko ya waganga ambayo leo hii ukienda mwambia mganga ninataka pesa, mganga atakwambia sasa nataka huwa unaondoka hapa, ukitoka hapa mpaka nyumbani kwako hakikisha usisemeshane na mtu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana liinuliwe. Wewe unataka mafanikio, atakwambia Na wewe ukiangalia kwa swala la kawaida kawaida, hauwezi ukapita njia nzima mpaka nyumbani kwako usisemeshane na mtu. Jina Bwana libarikiwe sana. Unaanza akasema basi leo ngoja leo nivumilie, sitasemeshana na mtu. Kweli utafika njiani unatembea, kila utakapokuwa unakutana naye njiani, wewe unakuwa unamtazama vile alivyo, humjibu chochote. Kwa sababu gani? Unafuata protocol ulizoambiwa na yule mtu kwamba sitasemeshana nani na mtu. Lakini sasa unafika tu nyumbani kwako kwenye hali ya utulivu, unamkuta mke wako ameketi anasema, mume wangu, habari ya kazi? Unasema nzuri. Sijali shaiti limealivunjwa hilo. Jina Bwana libarikiwe sana. Jina Bwana liinuliwe. Sasa leo hii kuna watu wako hapa. Mungu anakuambia imani yako ili iweze kuongezeka, imani yako ili iweze kukua, amini ya kwamba yako maneno mengi mtaani, viko vishawishi vingi vya shetani vitakusogelea, vitakuvuta, lakini wewe unatakiwa ukae katika pendo la Kristo. Unakuta lakini watu sasa leo hii, yani hatakapoona tu anatembea huku huku madhabahuni, amekutana na mchungaji akimwambia, mwanangu, acha dhambi, ondoa makundi, acha majibizano. Anamwambia na baba, nashukuru. Anarudi nyumbani, anakutana na jamaa, anamwambia ile na lenyewe hili maisha yake ya saizi yanakuhusu nini? Ameshajibu, kwa sababu Mungu amekwambia kwenye maandiko yake, katika pumziko lako wewe hautakiwi hujiingize kwenye mambo ya kibinadamu ambayo shetani huyatumia kama vishawishi vya kukuvuruga. Sasa wewe hii unakuja kupata masharti mazuri kwa mchungaji wako, unaporudi nyumbani ukapita sehemu yoyote ukakuta wanazozana zozana, ushaingia na wewe, kuna nini? Kuna nini? Watakwambia bwana, huyu jamaa alikuwa anampiga mke wake, sijui amekosa nini. Ah, mandoa ya siku hizi haya. Ila ametoka madhabahuni, ikiwa yeye alikuwa ni neno lake lijae upendo, naye sasa anakashifu mandoa ya siku hizi. Si upendo wa tayari, masharti yamevunjika. Anakuwa ni mtu ambaye hawezi akafikia mafanikio yake kwa sababu ndogo ndogo ndogo. Ndiyo maana leo hii upendo wa Kristo watu hawaufahamu ni upendo wa namna gani. Jina Bwana libarikiwe sana. Ndio maana watu wa leo hii hata makanisani tumerundikana huku kama kuku imetotoa vifaranga, lakini bado kuna watu hawafahamu maana ya upendo wa Mungu. Jina Bwana libarikiwe sana. Upendo wa Mungu mnaofahamu vizuri. Tupumzike. Jina Bwana libarikiwe sana. Mungu amesema upumzike ukiwa una shida. Amesema upumzike ukiwa una njaa. Mungu hajasema pumzika, ila amesema wewe uliyebeba mizigo ya uharibifu, mizigo ya dhambi, mizigo ya yani mizigo yote inayokutesa na kukusumbua, njoo upumzike. Sasa kupumzika, unakuwa ni mtu ambaye una shida kupumzika kwa utulivu, unakuwa unaenda unarudi, unaenda unarudi. Ni kwa nini? Maisha watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwa sababu kuna mwandishi mmoja wa kitabu alishawahi sema akasema, no speak to write, no research. Jina bali balikuwa sana kwamba huna uhuru wa kulizungumza jambo ambalo huna uchunguzi nalo. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe leo hii Biblia imekwambia wote nyinyi mliobeba mizigo mje mpumzike. Na wewe unakuja kanisani unakaa kwenye kiti unasema Yesu amekuja tupumzike. Amesema tupumzike. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa wewe una ushahidi gani na hili neno kwamba Yesu amesema uje ukae kwenye kiti upumzike? Jina Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Nani atakayedeki sakafu? Madirisha ataweka nani? Mchungaji ataunganisha nani? Ila wewe ukae upumzike. Eh? No speak to light, no research. Kuna haki gani ya kuzungumzia habari za Mungu wakati usijui? Umekuja kupumzika au wote tumekuja kupumzika hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Pumziko letu linasema ya kwamba pumzika ukijua mchungaji wako anaishije, pumzika ukijua mchungaji wako analaleje, pumzika ukijua ninapenda na Mungu, ninampenda mchungaji wangu, Sasa leo hii uendelea kupumzika, afu mchungaji analala njaa. Endelea tu kupumzika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kupumzika. Si tumefungwa akili zetu. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tuendelea kupumzika maibadani? Sasa wewe umekazana, Mungu ananipenda, Mungu ananipenda. Anakupendea nini wakati hata madhabahu juu inakaeje? Inakaeje kaje na inavaeje? Wewe upo upo tu. Hujawahi hata kutazama nyumba ya mchungaji na mapungufu gani? Wewe upo upo tu. Unasema Mungu ananipenda. Anakupendea nini na amekupenda wapi? Jina Bwana libarikiwe sana. Jina Bwana liinuliwe. Nataka nitembee pia kwenye kitabu cha Luka 4:18. Inasema, Roho ya Bwana Mungu hii juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Jina Bwana libarikiwe sana. Tunaweza tukatazama kuna vipengele vingi kwenye mstari wa Luka 4:18. Roho ya Bwana juu yangu, kwa maana Bwana amenitia mafuta kuwahubiri wanyenyekevu habari njema. Hasa leo hii mimi sizungumzi na watu waliopumzika hapa, ninawahubiri wanyenyekevu habari njema. Jina Bwana libarikiwe sana. Kama mimi nimepakwa mafuta, ninazungumza na wanyenyekevu. Tukiambiana leo hii tunaondoka hapa, tunaenda kupiga wachawi kijiji fulani, nione watu wakiinama na kuinuka ya kwamba wewe ndiye Yesu katika mawingu. Tunakushukuru Jehova, unatupaka mafuta, tu wanyenyekevu wako, tukikuinua na kukusifu. Wachawi leo watateketea, mapepo yatateketea, majini si yako tena. Wanyenyekevu tupo, wanyenyekevu tupo. Jina Bwana libarikiwe sana. Wanyenyekevu tupo, wenye maumivu ya mioyo tupo, najua tupo. Kuna neno lenu hapa linasema amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Ambaye anataka kugangwa na Kristo, inua mkono wako juu. Amina, ubarikiwe sana mama. Mungu na akugange, hakuondoe kwenye kisima cha maumivu. Hata kama ulikuwa umechelewa kuinua mkono wako, kuna maumivu kwenye maisha yako binafsi, na Mungu akakugange. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natembea kwenye pendo la Mungu kwa sababu unataka kusema leo hii tunalichukuliaje pendo la Mungu kama silaha yetu? Jina Bwana libarikiwe sana. Tukumbuke Yesu alipokuwa akijaribiwa nyikani, aliambiwa kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili liwe nini? Sasa leo hii watakwambia huko, kama wewe unajifanya Mkristo, mbona una hela? Jina Bwana libarikiwe sana. Jina Bwana liinuliwe. Watasema hivi, wewe unajifanya unasali sana, mbona kuvaa tuko sawa tu? Watakwambia hivyo. Watakwambia leo wewe unasema unasali, mbona unakuja kuomba chumvi? Oh, no speak the right knowledge. Una haki gani ya kuzungumzia upendo wa Mungu hujui? Una haki gani ya kuzungumzia upendo wa Mungu huelewi? Halo. Jina la Bwana libarikiwe. Huduma ya Yesu ilikuwa kuponya walioumia, kuwainua waliovunjika, kuwapa tumaini waliokata tamaa. Hey. Sasa tukimtazama Luka sisi tunaona kama yameandikwa andikwa tu maneno ya kawaida. Ni neno ambalo lilikuwa lina nguvu. Kama wewe leo hii mnyenyekevu, nataka nione baba yako kiroho awe ni ndugu yako wa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusikumbuke tu kupiga simu kwa mawifi na mashemeji. Leo hii baba zetu wa kiroho asubuhi tujue baba amekunywa chai, mchana tujue baba amekula chakula gani, kwa sababu ni baba yako na ndugu yako, na wewe ni mnyenyekevu wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wangapi wanalielewa pendo la Mungu? Ni sahihi ambao hatujanyosha, ni sahihi kweli hatulielewi. Kwa sababu naweza nikawa hapa ninazungumza na kundi kubwa, lakini bado yaani watu hapa wataondoka hawauelewi upendo wa Mungu. Kuna kitu kimoja nataka nizungumze, kitu kimoja uweze kujua kwamba kuna kitu kimoja kinaitwa saikolojia. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Saikolojia yenyewe jinsi ilivyo, mtu anapojua kwa Mungu anampenda, anaondoa mawazo ya kujiona ana thamani. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu wewe ulikuwa ni mtu wa kawaida, ukijua tu Mungu anakupenda leo hii, ukajua Mungu anakuthamini kwa nyakati hizi, kale kaleo ambako ulikuwa unajiona kawaida, kwanza unajiongeza sauti, yaani unajiongeza thamani. Jina Bwana libarikiwe sana. Unakuwa ni mtu makini sana kuangalia mambo yako ya kiroho na Mungu wako yakoje. Leo hii tukikumbushana habari za Mungu, tunapata watu ambao ni Sunday to Sunday, ni Sunday to Sunday. Kwa nini? Kwa sababu bado watu hawaamini kuhusu upendo wa Mungu. Au tunakataa kwamba hatuna watu wa Sunday to Sunday hapa? Wapo. Mtu ibada yeye anaifahamu Jumapili tu Jumapili, Jumapili tu Jumapili. Sasa huyo anaufahamu upendo wa Mungu? Tunakuaje sasa baba zetu wa kiroho wamekuwa baada wenyewe wao wapako mafuta, wa baba zetu wa kiroho wamegeuka wenyewe ndio wanyenyekevu. Wenyewe ndio wanasema basi kwa sababu sijamuona kwa wiki hili, nimsubirie subirie Jumapili. Yawezekana akitokea nikampa neno kwa kumtia moyo. Why? Unazungumza na mtu ambaye yeye ndiye alitakiwa kuwa mnyenyekevu, lakini leo hii amekuwa mpaka mafuta. Tuache tamaa hizi jamani, tuache kabisa. Yaani leo hii sisi wapako mafuta au huku wanyenyekevu, linakuja hili. Hasa upendo wa Mungu uko wapi kama tunapishana na maandiko? No speak to right, no search. Leo hii ondoka na hii roho. Utakuwa ni mtu ambaye kila wakati unazungumzia Mungu anaponya, Mungu anaokoa, Mungu anafanya nini? Ikiwa upendo wa Mungu wewe mwenyewe haujui. Hiyo umegeuka kuwa mpaka mafuta. Unasubiri unyenyekevu kutoka kwa baba yako. Baba zetu wa kiroho watusamehe sana. Jina Bwana libarikiwe sana. Jina Bwana libarikiwe sana. Wangapi wanataka kuacha roho ya kupakwa mafuta huko? Hatuwezi tukawa tunachukua mafuta ya baba zetu leo hii ndio sisi tuwe wapakwa mafuta wenyewe wawe wanyenyekevu. Jamani, tunaenda wapi? Na tunachokitafuta ni kitu gani? Nataka nimalize na neno hili linasema pendo la Mungu ni silaha ya ushindi. Kama tumeweza kulizungumzia pendo la Mungu lilivyo, tabia zake, leo hii kama wewe upo hapa hujui kama Mungu anakupenda au unajua, lakini nataka uondoke na hivi kwamba pendo la Mungu ni silaha ya ushindi. Jina Bwana libarikiwe sana. Kama uliamini Mungu anakupenda, amekutoa kwenye mateso. Leo hii si wachungaji pekee ambao wanapitia kwenye maumivu ili wawe wachungaji. Jina Bwana libarikiwe sana. Kuna washirika pia ambao wanapitia kwenye maumivu ili wawe wanyenyekevu. Hasa unyenyekevu wa saizi unanunua kwa pesa. Sababu tuna washirika ambao viburi viburi wenyewe, vijeuri jeuri wenyewe, kwa sababu hawatambui upendo wa Mungu. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana liinuliwe. Nataka nisije nikaponjoka ponjoka tu afu nisizungumze, nisifundishe. Nataka unielewe ya kwamba Mungu kama anakupenda, amini na utambue uko katika pendo la Mungu. Jina Bwana libarikiwe sana. Usiwe ni mtu ambaye, yani tunasema kuna mtu ambaye unaweza nikasema ana round, mzururaji. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu kuna watu hata mambo ya kiroho wenyewe wamekuwa ni wazururaji. Wakifika kanisani hataangalia leo baba amekuja leo, leo asio amevaaje leo, huko aliko bado watarudi nyumbani. Wataenda watapambana. Ndio maana hata vijana leo hii, vijana ambao waliitwa wakakamavu na kuipenda kazi ya Mungu, wamekuwa vijana akili hoi.
Wanawaza tu geto langu sijui likae na furniture gani, yaani geto langu likikaa na bedi sofa, taa zikawa zinamulika mulika. Mtoto wa kike akija tuburi. Ndio vijana wapumbavu pumbavu tuliowapata sasa hizi. Kwa sababu akili zao zinashindwa kwamba akili yangu imuwaze Mungu, iwaze madhabahu, iwaze mchungaji wangu, kwa sababu niko katika pendo la Kristo. Vijana, vijana badilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana nyie na vijana mimi, jina Bwana libarikiwe sana. Siwezi nikasema tu huko, mimi mwenyewe bado ni kijana. Nitajitahidi kuwa makini pia nikikwambia wewe kuwa makini kwa habari ya Mungu. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wewe kijana, mchungaji wako anakutegemea. Kama anakutegemea, kiburi chako cha nini? Kama anakutegemea, hivyo visalau vya nini? Yaani ukishaona kijana sasa umepewa ka kitengo shemasi, hapo hapo atatuiba. Yaani hata upande wa kuripoti banani unapungua. Ukishapewa kacheo ka mwenyekiti wa kwaya, ndio unaanza kupiga na simu. Halo, leo sitafika na kazi fulani huku, naomba ukanisimamie kwenye kwaya. Nani? Wewe. Jina Bwana libarikiwe sana. Jina Bwana libarikiwe sana. Sasa kuanzia leo vijana, ukikuta mwenyekiti wako anakupigia simu kwa tukio ambalo halina ulazima wa yeye kufika kwenye eneo la tukio lake, wewe mwambie tu bwana, hata wewe upendo wa Mungu hujui. Kwa sababu watu wengi tukawa tunatembea na watu wa shamba wa shamba tu, tunaamini ya kwamba Mungu anatupenda, kumbe sisi hapa tunamjaribu Mungu kwa upendo, kwa unafiki nafikia kwetu wenyewe. Leo ninasema na vijana ninasema na kina mama ninasema, tutambue upendo wa Mungu. Tutambue upendo wa Mungu. Ninasoma kitabu cha Warumi 8:37. Inasema, lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ulipendwa wewe ndio maana unashinda. Namaliza na kitabu cha Warumi 8:38 inasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kuwa wala mauti wala uzima wala malaika wala enzi wala yaliyopo wala yatakayokuwapo hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu. Jina Bwana libarikiwe sana. Wala nini? Malaika wala enzi. Leo hii sema sasa na wewe, wala biashara wala kuvaa vizuri wala kujipodoa na kujilemba wala kuonekana vizuri kwa watu kusikutenganisha na Mungu, kusikutenganisha na baraka za Mungu. Leo sema kwamba wala kunena kwa lugha wala kuzungumza vizuri mbele za watu kusinitenganishe na Mungu. Kusikutenganishe pia na baba zako wa kiroho. Kauli yako kama mpako mafuta basi kugeuze kuwa mnyenyekevu. Jina Bwana libarikiwe sana. Jina Bwana liinuliwe. Mungu akikuinua muinue na sasa kama Mungu amekupa nini? Mali, fedha na dhahabu. Leo hii unashinda kumtumikia kwa sababu unakuwa ni mtu ambaye umevipa thamani vile ulivyo navyo. Upendo wa Mungu si upendo wa wale tu wanaofika kanisani kila wakati. Mhubiri 9:11 inazungumza kuwa kuhusu bahati humpata mtu. Leo nataka nikwambie, bahati ya Mungu imekaa katika mzunguko wa upendo ule ule. Upendo wa Mungu umeketi katika, yani ni nuru, ni sehemu yenye mwanga. Tukizungumzia upendo hatutaumaliza. Ila nataka nikwambie, upendo wa Mungu ni silaha ya ushindi. Inakufanyaje kushinda? Leo hii usije ukawa ni mtu ambaye unatafuta pesa uioni. Vifungo na hila zote za kiukoo zinazokusumbua, ila amini Mungu anakupenda. Leo hii ukianza kufuatilia kuhusu madhabahu tutazungumza mengi, ila nataka nikupe kionjo kimoja. Ukikuta leo hii unaokoka, umeokoka na unajiita Mkristo, kuna roho moja kule kuzimu inajiita jini.
Na ile jini imejipa jini mahaba, chumaurete, makata, subiani. Yaani unakuta ni hilo ni jini limejipa vitengo. Kwenye maisha yako ukikuta huna maamuzi mazuri au huna juhudi nzuri juu ya maisha yako, jua wewe katika vitengo vya yale majini liko moja liko na wewe. Namba moja, nataka nikupe kitu kimoja. Kama wewe ni mvivu wa kusoma neno la Mungu, wewe jua tu umepandikizwa na maroho ya kijini. Kama wewe ni mvivu wa maombi, wewe jua umepandikizwa tu maroho ya kijini. Kama wewe unajiona ni mpako mafuta, basi wewe jua umepandikizwa na maroho ya kijini. Ila kama unajiona ni mnyenyekevu, basi jua malaika wa Mungu yuko juu yako. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa mtu ambaye mazingira yake ya nyumbani hayapendi na anayaona ni mazingira ambayo yapo. Nikupe mfano mmoja tu. Unakuta mtu kapanga nyumba, mazingira yake labda ni tofali za udongo hazijachapiwa. Anaona tu kama ile ni nyumba ya kutupwa. Ndugu yangu, mazingira yako yakiwa machafu, unakupa umetengeneza nafasi ya kulihifadhi jini. Jina Bwana libarikiwe sana. Kumbuka kusafisha mazingira yako halisia unayotoka. Kumbuka hata ukitoka nyumbani mazingira yako yakiwa safi, ukifika kanisani huwezi ukaona kuna mapungufu ukayaacha tu yakawa vile vile, kwa sababu zile gredi zilizopanda katika kiwango ulichokuwa nacho, usafi umetokea nyumbani, mafanikio yametokea nyumbani. Hata kama leo una kiti kimoja cha stuli, ila ukakifunikia vizuri kikaonekana kinavutia na kupendeza, yale ni aina fulani ya stage. Unasema unakopa umevuka stage moja kwenda sehemu nyingine. Mtu akifika atasema, ah, kweli hapa kuna mtu anaishi. Kwa sababu gani? Umetengeneza mazingira. Kumbuka kusafisha mazingira yako halisi ili usifungwe na vifungo vya majini. Jina Bwana libarikiwe sana. Leo hii usije kuona umeona takataka tu nyumbani unaona kawaida tu, nitafagia baadaye. Unatengeneza mazingira ili jini likae pale. Ndio maana unakutana umerudi kazini, umefika nyumbani leo nakwambia si naenda ibadani, si nisiende. Ah, siendi, nitaenda kesho. Jini liko limekushikilia. Na utajikuta wewe ni mtu uko hivyo hivyo. Huna maamuzi ya kutenda kwa sababu pendo la Mungu uko nalo mbali kabisa. Sasa leo hii ninasema litumie pendo la Mungu kama silaha ya ushindi. Jina Bwana libarikiwe sana. Litumie pendo la Mungu kama silaha ya nini? Simama mahali ulipo. Siwezi nikazungumza tu kwa habari za maneno ya upendo, ya upendo, ya upendo, alafu nikakuacha tu nisizungumze neno juu yako. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya! Haleluya! Tuongelee pendo la Mungu tukimshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu.